Wazee, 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 wazee. Hii ni sauti ya Serenge Kete, ukipenda niite mwalimu, mwalimu wa Mabaulati. Episode ya pili, Meja kushtua kati, mpinzani kaza Meja, tumekata kiboko, amekula, tumekula. Ufarasi huu miondoko yake sio mchezo. Ile kiboko alokia huku hilo zogo tena limeisha hilo kwa wauni. Hapa tunakula kiboko, tunarukia huko, ndio kete ambayo inapendeza. Ambapo mpinzani katoka na Meja, sisi tunatoka na Meja, anatushtua. Tupo kwenye hili somo ambao sasa tupo kwenye episode ya pili. Episode ya kwanza tuonyesha naziba, mtu anaweka hii, tunavunja kiboko. Umeona anaweka, tumesema kuna mguu wa kuweka huu mguu unakuja kuonyesha kwenye episode ya tatu, ambao kuombea Mungu. Mafundi wengi wanawekaga mguu huu, wanaombaga Mungu. Huu mguu mzito, mabingwa mafundi wengi wamekufa huu. Hawa wachezaji ambao hawana namba za NIDA, Mapcon hawa kina Dogo Paulo sio kina nani, wote wameondoka mguu huu. Umeona? Mguu huu mzito sana, unajua kuelekea kwenye episode ya tatu. Ambao mimi nilielekeza kwenye episode ya kwanza tuliweka mguu huu. Mtu anaweka hapa, mtu anaweka hapa. Episode ya kwanza tulionyesha mguu huu. Kwenye episode ya pili nitaonyesha mtu ambaye anaweka mguu huu. Japo kuna wengine anaweka mguu huu, nitakuja kuonyesha kwenye episode ya 4 huko. Sawa wazee? Episode ya 5 nitakuja kuonyesha mguu mtu anaweka mguu huu. Miguu ni iko mingi wazee. Yaani miguu ni iko mingi. Umeona? Ndio maana napendaga mtu nikifundisha draft nimuelekeze mabadiliko yote. So mtu namuelekeza, oh, mbona mwalimu aliniambia kiweka mguu huu, mtu akitia kiboko, umeona? Hivyo na tutacheza hivi, umeona? Sasa mpinzani mbona hajaniwekea mguu huu, kaniwekea mguu huu, umeona? Inakuwa zogo tena. Kwa hiyo miguu iko mingi inabadilika badilika. Inaweza kuwa formula ni moja, lakini ndani ya formula kuna mabadiliko mengi. Unaelewa? Sasa na ukiwa uwanjani kuyajua kuona inakuwa ni ngumu. Kwa kama hivi ninavyofundisha fundisha hivi, leo ndo nawasaidia watu. Nawapevusha. Wazee, na huu mimi ni moyo, tunafanya kwa moyo. Mafundi wengi waga wafanye vitu kama hivi. Umeona? Kwa hiyo sasa ili mnitie moyo na nyie itabidi muongezeke subscribe ili mnipe mimi nguvu ya kuachia ngoma kila baada ya siku 4 kama tulivyokubaliana. Wazee, maana nimeona tukiachia kwenye matege kule tuko episode ya pili, tulisha episode ya tatu kwenye episode ya pili kama watu wanafuatilia kwenye episode za matege kule. Season namba 2 kwenye episode ya matege. Sasa nimeona kuna wachezaji matege hawa wachezi, wanacheza hii mchezo hii meja hii ndio wanakutana nao sana huko mtaani. Umeona? Kwa hiyo nimeamua nifundishe fundishe kidogo na hizi meja meja hizi nini. Sababu ndo asilimia nyingi za wachezaji ndio wanacheza hii michezo. Tofauti ni matege. Matege ni kama sisi mafundi ambao labda mtu una mechi 68 na nane huko au kwenye ligi ndo tege zinasaidia. Lakini kwa wachezaji wengine wa tege kwenye matege huko hawajafika, wewe mchezo wa kawaida. Kwa hiyo ndio maana leo nimeamua nitoe darasa la hii michezo ya kawaida hii, hususa hii la meja hii. Na meja ndio michezo ambayo inachezwa sana. Na meja na mambo mengi. So kama hapa mtu kushtua tu hapa, mtu kuna kuweka mguu huu, umeona? Kuna wengine wanakataka kiboko huko mandipi haya. Mandipi anakataka kiboko hapo. Kuna wengine anaweka mguu huu, kuna wengine wanaweka mguu huu, kuna wengine wanaweka mguu huu, umeona? Kuna wengine wakiweka mguu huu kata kiboko hapa. Ndio tumesema wanaweka mguu huu, hawaweki hapa. Kwa hiyo yani mambo ni mengi. Kwa hiyo tujifunze episode ya pili. Tumeziba mtu katokea mguu huu. Ambao sisi hapa inabidi kitu inapendeza inabidi tuvunje. Tukivunja hapa wanawekaga mguu huu. Sasa hapa akiweka mguu huu maana hapo unapola tu. Hata sema arudi hapa afanyeje? Sababu sijeupe hili. Bora hivi utafungwa ukiwa kwenye nyeusi, huwezi kufunga bora hivi. Umeona hapa? Kwa hiyo sasa hapa ndo wanawekaga hapa. Wanawekaga hapa. Sasa akiweka mguu huu hapo, wewe hapo unapanda juu. Ndio kitu ambacho inapendeza. Sasa hapo namvizia. Akiweka unaulima kiboko hapo. 5 hiyo tena. Hiyo tena tundu waya hiyo. Akisema aweke hii, unapiga kiboko hapo. Tundu kwake hiyo. Bao likishakuwaga hivyo huwezi kumtoa mtu bao la hivi. Kwa hapa kita yake inayopendeza mwenye nyeupe lazima naye akupiga kiboko hapo. Akupiga kiboko hapo sasa. Hapo anamwekea hii. Kisha hiyo kitu inayopendeza mwenye nyeupe lazima atoke na meja.
Na wewe hapo kete inapendeza bidi uweke hii. Ambao mwenye kete nyeupe kete inapendeza bidi atoke tena na meja. Umeona hapo? Sasa hapo wewe hapo kula tu. Ukila akisema arudi kwa hivi. Hii zogo kwako unaweka zako tu. Akisema aume mako unaweka hapa. Akila unakula huko. Akila lete kamundu wane. Andi akande mwanangu, andi akande baba. Unakula tu mtoto huyo. Umeona? Kwa mtu ambaye anapokea na mguu mbovu. Kwa hiyo na wengi wao wanapokea na mguu ndio kete sahihi. Na kete ambayo inapendeza kwa nyeupe. Ukila nakula hizi, ukila hapa navunja. Na hapo sio kujishikashika, babako kuweka hapa sana kutumbua. Usije weke hapa na kutumbua. Ukiweka hapa nashtuliwa. Umeona ukiziba na hii maana anaweka hapa. Lisili revu. Warangi wanasema lisili revu. Wagogo wanasema la malika. Wenzito kule wanasema dimara. Au wanasema disa. Maana limekwisha. Umeona hata ukizibia naye anakuwekea. Umeona hiyo? Kwa hiyo hapa kete inaopendeza mwenye kwa black. Yaani hapa ishafikia stage hii bao usijishikeshike, wewe piga tu hapo. Wazee, msisahau kunisubscribe channel yangu ya YouTube Draft Serenge Kete ili mnipe nguvu ya kuachia ngoma kila baada ya siku 4. Sasa ni baada ya siku 4 tunaachia ngoma. Bandika bandua. Tukifikisha subscribe 1000 kama kawaida. Ni michezo ya kuanzishiana tu, kavimba meja 4 tege, kavimba meja 4 tege. Wazee, hapo unapiga hapo kichwani hapo. Na faida kuna subscribe pale ninapoachia ngoma kama hivi, ngoma mpya. Wewe inakuja message pale chu ambao wewe inakufikia kwa wakati. Maana bana basi subscribe yako ukaachia kitu kipya, kwa hiyo utakifungua utaangalia. Ndio faida kuna subscribe. Wewe ngoma inakuwa inakufikia kwa wakati. Na wale ambao mafans ambao wanaoingia, msisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube Serenge Kete, na kwa mawasiliano ya simu ni 0625 86 74 84, namba yangu ya Halotel. Namba yangu ya Tigo ni 0712 46 88 22. Namba yangu ya Yas, namba yangu ya Halotel ni hii ambayo iko WhatsApp kabisa, 0625 86 74 84. Hapo unapiga wazee, sauti ya mwalimu hapo, uwezo wa mwisho kabisa, sauti ya mwisho kwenye mabao, sauti ya mwalimu Serenge Kete. Shida, matatizo. Wengine wanapenda sana hiyo vibwagizo, shida, matatizo. Hapo unakula tu, umeona? Hapo unasema bidi uondoke. Ndio wanawekaga hii. Sababu hapa akikuzuia wanaweka hapa. Akivunja wanaweka hapa. Huyo, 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 huyo. Huyo lete. Sema zibe hapa lete. Sema zibe hapa lete. Akiingia kingi utabidi ule huku. Ukichanganya ule huku maana anabana hapa. Anaweza kumpiga tu. Kwa hiyo safari hapa hajazuia. Kaenda unaondoka. Kaenda unaondoka. Kaenda unaondoka kingi. Hapa anafanyeje? Akiweka hii lete kamundu wane. Ante kande mwanangu, ante kande baba. Anafanyeje hapo? Akiingia wako na pola tu mtoto. Kwa sababu live unafungwa ile. Ka. Mikete yote bao la hivi. Au huku maka unakamata na wewe hapo. Bao la hivi unafungwa. Hii bao unasaka wewe. Yaani bao hii bao wewe ndio unasaka wewe. Umeona hiyo? Sasa mishe huku maka unaondoka zako. Umeona hiyo? Hayo matatizo tena. Yaani msako anafanya wewe. Sema hapa kiingia kingi akiondoka hapo anapola tu. Kiingia wanakula tu. Sababu wala hivi wewe ndio unafanya msako. Sale anakuomba yeye, sio wewe tena. Wazee, hii ni badiliko namba 2, episode ya pili imekuishia hapo. Tukutane katika episode ya 3 ambayo nitaiachia mbeleni baada ya siku 4. Baada ya siku 4 nitaachia episode ya 3. Episode ya 3 yenyewe nitakayoiachia.
Mwaka kufosi, yani mtake msitake, mwaka nitabosi. Umeona hapa episode ya tatu nakuja kuiachia baada ya siku 4. Episode ya tatu nakuja kuiachia ni hii. Hii badiliko ya kuweka hapa hii. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, baada ya siku 4 nakuja kuachia, tuombe tu uzima, nakuja kuachia badiliko hilo kwenye episode ya tatu. Asanteni sana.